Wabongo wanakuambia kila hatua ni dua. Tukirudi na kurejea uwanjani, tunaenda kukutana na habari za kimichezo ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kwa sana siku hii ya leo. Lakini moja kubwa kuliko ni kuhusiana na Simba Sport Club. Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana kuhusiana ni nani ambaye atamrithi kocha PatrickAussems ambaye kwa sasa hayupo tena katika klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Habari ziko nyingi, mitaa imechafuka, lakini mpaka sasa hivi bado sintofahamu na kitendawili kikubwa kilichojaa kwa mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania bara bado hakijatenguliwa. Wakati kocha msaidizi akiwa ni SelemaniMatola, jina la kocha mkuu la ASVita ya DR Congo Jean-Florent Ikwange Ibengé limetajwa kuwa ndiye anayetarajiwa kumrithi Mbelgiji PatrickAussems katika klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Na tayari gazeti la Champion linajua kuwa Simba wameshazungumza na Ibenge ambaye ni mmoja wa makocha wakubwa Afrika. Amekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2019 alipoamua kuachana timu hiyo na sasa yupo huru. Licha ya Ibenge kuchukua nafasi kubwa kuwa kocha mkuu wa Simba Sport Club, lakini wapo makocha baadhi watatu kutokea Afrika. Mmojawapo huenda akatua Simba kama Ibenge ikionekana kuwa ni mzito kukubali ofa hiyo. Baadhi ya makocha wa Afrika ambao hivi sasa hawana kazi ni Mkongomani Mwinyi Zahera ambaye naye ameweza kutajwa, lakini Mnigeria Emmanuel Amunike aliyekuwa Taifa Stars, lakini pia Beston Chambeshi aliyetimuliwa na Nkana Rangers ambaye naye hivi sasa anaifundisha timu ya taifa ya vijana ya Zambia, naye ametajwa katika nafasi hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Gomez kwa sasa ni bosi wa klabu ya Horoya AC ya Guinea ambayo hivi karibuni ilimsajili aliyetaka kuwa striker wa Yanga Helitel Makambo, raia wa DR Congo. Lakini habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba ambazo Champion Jumatatu limezipata zimedai kuwa hivi karibuni uongozi wa Simba ulifanya mawasiliano na Gomez kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Mbelgiji PatrickAussems. Mmoja kati ya wazungumzaji alituambia. Hata hivyo, baada ya uongozi kuwasiliana na kocha huyo, alituma mwakilishi wake hapa nchini kwa ajili ya kuja kuangalia swala zima la utendaji wa timu hiyo. Jamaa huyo pia alikutana na Aussems na kuzungumza naye kisha akaondoka zake, lakini baada ya siku chache tangu jamaa aondoke, Gomez alimpigia simu Aussems na kumuuliza hali ya mambo jinsi yalivyo ndani ya Simba, kilisema chanzo hicho cha habari. Gomez pia amewahi kuzifundisha timu za Rayon Sports ya Uganda, AC Cannes B ya Ufaransa na ACC Constantine ya Algeria. Mengi sana yameweza kuzungumzwa, lakini mtu anayepewa nafasi kubwa ni Ibenge. Lakini mtoa taarifa huyo alisema kuwa kitu kinachomzuia Ibenge kujiunga na Simba Sport Club labda ni mshahara mkubwa atakaoutaja, lakini sio vinginevyo. Hivi sasa wapo kwenye mazungumzo naye ili arejee kuwahi mchezo wa watani wa jadi kati ya Yanga na Simba unaotarajia kupigwa Januari 4 mwakani. Yapo majina mengi ya makocha yaliyopo kwenye mipango yetu, hivyo bado bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imeendelea na vikao vyake kwa ajili ya kumpitisha mmoja atakayekuja kuifundisha timu yetu. Mabosi hao wamepanga kumwajili kocha ambaye hivi sasa hana klabu ya kuifundisha kwa kuepuka gharama za kusitisha mkataba, na kocha anayetakiwa ni kutokea Afrika. Na bodi ya wakurugenzi wamefikia makubaliano mazuri ya kutomrudisha kocha yeyote aliyewahi kuifundisha Simba. Zaidi wanataka kocha mpya ambaye hajawahi kuinoa timu yetu. Na kati ya hao ni Ibenge aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo na klabu ya ASVita ya nchini huko, ndiye aliyepewa nafasi kubwa pamoja na Mfaransa Gomez. Alisema hayo mtoa taarifa. Na ndipo katibu mkuu wa timu hiyo Arnold Kashembe alizungumzia hilo kwa kusema bado tunaendelea na mchakato wa kumpata kocha mkuu mpya. Swala la nani atakayekuja bado muafaka haujafikia. Ni vyema tukamsubiria mtoa taarifa kwenye vyombo vya habari ambaye atatoa taarifa kamili kuhusiana na kocha muhusika ambaye atakuja kuinoa klabu ya Simba Sport Club na atakayekuwa kocha mkuu. Shukrani sana. Chanzo cha habari kilikuwa ni Global Publisher. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia channel yetu Zaleo TV kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo bila kusahau burudani. Shukrani sana. Panapo majaliwa tutakutana tena. Na hii ni Zaleo TV.